Niko na rafiki yangu, ndugu yangu Tunda, na Tunda yeye bana ni mmoja ambao hapo kwenye kikosi cha Kiba ambacho kitaenda kesho kupambana na kikosi cha Samatta. Bana mzee wangu.
Niambie.
Tuko vizuri Maandalizi yalikuwa ya mwisho leo.
sana. Maandalizi yameenda vizuri kwa mujibu wa kocha na mimi ninavyoona timu yangu, kesho Samatta atapata sana tabu.
Unakaa golini?
Milingoti kama kawaida, asinichukulie poa. Nakwambia.
Kweli?
Nakwambia hivi.
Sadaka mashuti ya Samatta.
Yule akiwepo Ulaya ndo dawa zinafanya kazi. Tanzania dawa zifanyi kazi.
Umejipanga lakini kwa namna nyingine misumari isiwe mingi kesho.
Yani kesho nimejipanga vizuri kuwapa burudani watu na mimi sio mchezaji wa kubahatisha unajua. Kwa hiyo Samatta mwenyewe anajua, kwa hiyo kesho milingoti mitatu mimi nipo pale na kisha timu Samatta inakufa goli zaidi ya 3 au 4.
Kesho ni kama finali unajua.
Kesho finali kwa sababu wametufunga game mbili na sisi tumewafunga game mbili. Kesho ni sio kama finali, kesho ni finali. Kwa hiyo nishachukua majina ya timu yake, nishaongea na mzee kule kwa misumari ya jahazi nishaipigilia muda mrefu. Kwa kesho utaona Samatta yeye na goli anakosa. Ndio maana kesho nakwambia hata mimi nisipodaka. Yaani kesho pale goli hakuna.
Unaamini kwenye misumari lakini?
We mpira bila uchawi unaenda.
Kweli?
Kabisa.
Mpira wa bongo au kote?
Mpira bongo so, kote. Kote mpira uchawi upo. Kwa hiyo mimi nimechukua wazee wangu ambao wananisaidia kuwafunga Yanga goli 2 ndio wananisaidia kesho.
Ukisema hivyo unajua ni shabiki wa Simba eh? Watu wanaweza wakavichukulia hivi vitu serious. Unaamini kweli na unaona kwamba huu mpira ni umechezeka uchawi, yani nje ya uwanja na sio ndani?
Mpira unajua unacheza ndani na nje. Hata kuna kipindi unaona kabisa kwamba kamati ya ufundi imekaa vizuri. Kuna kipindi hata Simba iliyumba sehemu fulani, tulifunga kama mechi 8 hivi, na tulifunga kama mechi 3 au 4, tukadraw mechi 4 na Yanga. Kwa sababu gani? Kamati wako vizuri, sisi kamati ya ufundi tulikuwa hatuna. Kwa sasa hivi tumerudisha, kwa hiyo kazi wanayo.
Kwenye mpira unaamini upo, kwenye mziki?
Kwenye mziki siamini sana. Maana mziki utamloga nani mwache nani? Maana wasanii wako kama 7,000. Hata yule mganga vidu mpira wa kutosha. Unajua kwenye mpira unajua wachezaji hapa, mimi kwenye mpira unajua vipi kwambie anaifunga ni fulani. Anaifunga.
Sema kuna timu A na timu B. Kwa timu B anataka kufunga kwa anamloga timu fulani ndio afunge.
Yani timu A, kwa timu A na timu B. Alafu pia sio kuroga timu nzima. Pia anaweza kushangaa kama bwana Baleke hapa ndio hatari. Kwa hiyo mimi nikaenda napiga misumari kwa Baleke, Baleke goli alioni. Kwa hiyo unaweza kuroga watu 4 5 ukafanikiwa. Lakini kwenye muziki utamuroga nani, utamwacha nani?
Sio unajiganga mwenyewe uwini.
Sasa hiyo ndio sio kujanga, hapo ni dua. Hapo dua husda ziondoleke nini? Dua mimi nafanyaga dua. Na kwenye muziki yani ukifanya dua una uwezo mkubwa wa kusucceed kuliko ukifanya uchawi. Kwa sababu ukifanya uchawi utabidi uloge mtu. Kwa ukiloga mtu na mwenyewe unakuwa kwa sababu mchawi. Kwa hiyo ukiloga mtu pia unakuwa mchawi.
Kwenye dua inaingilianaje kwenye muziki wakati tunajua ni haramu?
Ni muziki, yani muziki ni kazi. Muziki ni kazi. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba unaombea kazi ya mikono yako iende salama. Hata jambazi anaomba dua. Sasa jambazi anaomba dua sikamate sasa kani kuiba kazi halali. Kwa point kubwa dua, Mwenyezi Mungu apokea dua aina yoyote kwa mja wake. Kwa hiyo swala la kuhukumu wewe umfanya dhambi umefanya nini siku ya mwisho. Lakini leo hii kila mtu chini ya jua hapa bidi amuombe Mwenyezi Mungu ili afanikiwe. Na kuna dua katuambia kabisa, ukiomba dua hii una husda inaondoka. Ukiomba dua hii hiki hapa kinaondoka. Kwa hiyo unaomba dua hii uchawi unaondoka. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba hadi mtume alirogwa. Sasa unaona mimi nani? Kwa hiyo dua zinatakiwa na dua zipo katika sisi Waislamu tunaamini dua asilimia nyingi, kwa sababu dua zinafanya mtu anakuwa uko safe zaidi.
Safi, nimeona uko trending namba 10 na kitu.
Yeah, trending namba 10 na kitu, njoo tuchiti. Nashukuru Mungu. Ujue uko na nyani kazeeka, ujue kakapa mishale mingi. Ujue wenzangu ambao nimeanza nao muziki muda mrefu, sasa hivi kwenye game unawatafuta. Kwa hiyo kupambana na vijana mpaka sasa hivi ni swala la kunipongeza. Yeah.
Okay, na hii ni kuna nguvu ya mtu nyuma ama ni wewe mwenyewe tu?
Mimi mwenyewe tu nishachaga kusimamiwa tangu kina Babu Tale wameondoka kwenye maisha yetu ya Tip Top. Kwa this time, kwa sababu mimi najua, mimi unajue unanijua video wewe umeanza kusema huyu rafiki yangu.
Mimi ni rafiki wa kila mtu kwa sababu najua kabisa kwenye muziki huu bila kuwa na marafiki kama nyie huwezi kusucceed kwa sababu muziki unategemeana. Sasa mimi nimeanza muziki muda mrefu, lakini wewe nimekukuta juzi tu, lakini una nguvu yako na una nafasi kwamba mimi nikimpeleka Tunda sehemu fulani anafika kwa jamii. Kwa hiyo point kubwa mimi namheshimu kila mtu. Sijui kama nimemkuta kwenye game au nimeanza naye, lakini kama anahitaji kuheshimiwa na mimi namheshimu. Kwa hiyo najikuta kila kazi zangu nikizitoa mara nyingi napewa support na watu ambao sio ndugu zangu.
Safi. Wale wana minong'ono bana, mpaka kamweka Mo kwenye peji pale Insta, yule bila Mo atoboi.
Mo, nijue mimi Mo kuwa rafiki yangu kuniambia niko ndugu yangu. Yaani mimi hapa ni kitu cha kujivunia. Unajue mtu kama Mo Dewji na mimi mtokea Manzese, Uswahilini, sina jambo lolote. Mtu kama bilionea kama Mo Dewji kuwa ndugu yako. Mimi niko nataka nimwambie tu kwamba afanye juhudi aniweke katika magrupu ya familia na mimi nione nachangia. Maana ananiambia tu wewe ndugu yangu, lakini kwenye magrupu ya familia kule sipo. Lakini mimi na Mo ni kweli rafiki. Niko kwa sababu ya Mo. Mo ananisupport vitu vingi na siwezi kuficha. Na sio chawa. Yeye mwenyewe sema Tunda mimi na ndugu yangu. Ndio maana sasa hivi
Kwa hapo unajitofautisha na wale ambao machawa sasa.
Machawa yani yeye anasifia tu. Sijui chawa
Unaweza kumkosoa Mo?
akikosea naweza kumwambia bwana brother hapa 1 2 3 4, lakini sijaona anakosea. Na mtu kama Mo akurupuki kwenye kufanya mambo yake. Yaani ni mtu ambaye anajipanga na anajua ni mpaka mtu anaitwa bilionea namba moja, unajua kabisa kama kila anachokifanya ujue hataki kabisa kukosea. Mimi naambia kuna kauli moja ananiambia kwamba sasa hivi simwazimishi, simkopeshi rafiki yangu hela. Kwa sababu nikimkopesha hela namkosa rafiki yangu, nakosa na hela yenyewe. Kwa hiyo ni bora nimpe. Yaani tuongee, yani kama ana shida nimpe, lakini nisimkopeshe, sababu ukimkopesha anapoteza tu vitu viwili. Bora nimpe, urafiki ubaki, vitu vingine pesa ipotee.
Unasema sio chawa, ila umemweka kwenye Instagram. Mbona hujamweka kaka yako, hujamweka baba, hujamweka nani, au hata wakina Tale ambao walikusaidia kwenye muziki?
Tale. Nimeweka Mo kwa sababu Mo yuko tofauti kwanza na watu wote waliowataja. Mo kwa upande wangu mimi ni msaada mkubwa sana. Yaani kwanza mimi kuwa rafiki yangu tu Mo, kuna watu wananitafuta mimi watakuonana tu na Mo. Yaani kuonana naye tu akiwa ananitafuta mimi. Kwa hiyo ni jinsi gani? Ni jinsi gani ninavyomthamini Mo katika part ya maisha yangu. Naamini au na alirudisha kwenye game kwa 100% ni Mo Dewji. Alirudisha kwenye muziki kwa 100%. Kuna kipindi kama nilidata hivi, kama sielewi hivi, unajua zile. Lakini nikatoa ile True Love ile, mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania. Ile ngoma mimi ilihit kipande tu. Mo akajipost, hajaniambia, hajasema chochote, akachukua ile clip, kajirekodi, kaposti. Yaani ni mtu wa kwanza kusupport muziki wa Bongo Flava. Kuanzia pale watu wakaanza kunifuatilia na mpaka this time natoa madude because of yeye.
Alikutia shilingi ngapi kwa ajili bana, sikia, chukua hii kasimamisha kwenye muziki twende?
Mie mara nyingi namwambiaga tu bwana kuna kitu kimepungua hapa. Kwa hiyo simwambiagi bei shilingi ngapi, kwa sababu mtu kama Mo naona nikimwambiaga bei naona kama vile sijui namkosea, kwa sababu juzi kati hapa nakumbuka nilipost gari yangu imevunjika kioo. Nakumbuka eh? Ya, niliweka kwenye status akaona akaniambia, vipi bwana, pole bwana ndugu yangu. Basi kesho pita ofisini pale kachukue hela urekebishe gari. Hajui ataendesha gari gani. Nikachukua pale dola milioni 18, dola 9,000. Sasa milioni 18 sasa hapo nikamwambia boss, sasa mimi hapa natengeneza gari na nanunua gari nyingine. Ah, hiyo yako bro, ndugu yangu. Yaani fanya hata ajui anaendesha gari gani. Sasa mimi
Ukanunua gari nyingine.
kibunda kipo kinaona. Kibunda kinaelea.
Lakini kwenye mambo ya muziki anasimamia sana. Yaani sio meneja lakini
Ananisupport. Yaani unajue, yani mimi kwa mimi mwenyewe pia najivunia kwa sababu sijai kumwambia tatizo ambalo yani hajanisupport. Yaani ananisupport sana. Yaani so kwa nini bila hata sometimes hata yeye mwenyewe hajui kama ananisupport sana, lakini kwa sababu mimi ndo nasupportiwa ndio maana naona yupo katika Instagram yangu huu mwaka unapita. Yaani yuko muda mrefu na sitegemei kumtoa leo au kesho. Yaani ile picha utaiona sana kwa sababu nahisi mimi na yeye, yani mimi na yeye kwanza kuwa rafiki yangu tu, hata asipongenisaidia. Yaani kwa mimi tu ile na feel proud kwa rafiki yangu Mo Dewji. Wewe unaona rafiki, wewe rafiki yako Mo Dewji. Si unaona sasa? Unaona? Kwa hiyo unakuta kuwa na rafiki Mo Dewji ni swala la kujivunia, lazima u feel proud yani unaona sasa, unaona suhulia. Unaanzaje kuwa usimweke kwenye DP yako? Kwa hiyo
Ni mtu uko tayari kwenda kusimama mbele za watu kupigana kabisa kwa ajili ya Mo.
Sana. Da kabisa.
Narusha ngumi.
So yani sio kurusha ngumi. Yani kupigana mpaka aje kunitoa polisi au tukutane polisi. Yani naweza. Yani nikiona mtu anamzungumzia vibaya Mo Dewji kikweli kabisa. Si, ndani ya Simba, nje ya Simba, yani huyo ni yani si haizi Adui bwana, yani ugomvi na ununua kwa bei yoyote.
Adui wa Mo, adui yako. Bana Mo, salamu zako nakusalimia bana. Huyu ni ndugu, ni mwanafamilia, anachoomba awekwe kwenye grupu la familia ili kukamilisha.
Kukamilisha ule undugu kabisa. Nikiona pale anataka kuchangia milioni 100 na mimi sasa milioni 100 naipataje? Pitia huko milioni 100 uiweke kwenye mchango.
Anaitwa Tunda Man Dewji. Tumempata yuko hapa na ndo leo alikuwa kwenye maandalizi ya mwisho. Hii hapa ni Ayo TV, mimi ni Vidox. Cheers. Angalia goma lake liko YouTube namba 10 na ngapi? Eh bana, hatari yuko Baddest, kamshirikisha pamoja na Mr Blue.
Yes.
Cheers.
All love.
Bless.